Mbelgiji wa Yanga anamzungumzia kocha mkuu Luc Eymael, anasema kwamba kilichofanyika kwa mchezaji wake Bernard Morrison BM3, mzee wa kupanda mpira, lakini anasema kwamba asiwapande vichwani mashabiki ama asiwapande vichwani Yanga. Anasema kilichofanyika kwa mchezaji huyo ni hujuma, yani ni swala ambalo yeye hajakubaliana nalo, kile ambacho kimeweza kuweza kutokea kwa mchezaji wake, namzungumzia Bernard Morrison. Hujuma ya nini na jambo lipi ambalo limeweza kuweza kufanyika? Unafahamu Bernard Morrison amehusishwa kwenye vitu vingi sana ndani ya juma hili moja lililopita, vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vikiendelea vikimhusu yeye moja kwa moja, na vingine vilisikika yeye akivizungumza. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yamefanyika ama mengi ambayo yametokea. Kati ya hayo yote ambayo yametokea ama kufanyika, Luc Eymael anasema kwamba kuna vitu vingine vimefanyika ambavyo ni hujuma kuweza kuwahujumu wao Yanga pamoja na mchezaji wao. Karibu sana, kata tiketi yako kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, big up sana kama tuko pamoja na unaendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu nyingine mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Twitter yangu, Instagram iko free kabisa, unaweza kunifuata. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima. Hapo tutazungumza vitu vingine binafsi kabisa, achana na mambo mengine, hapo ni masuala binafsi. Kama una jambo binafsi basi hiyo ni sehemu sahihi kabisa kuweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja. Zimekuwepo taarifa ambazo tumekuwa tukikueleza sawa, kuhusiana na Bernard Morrison ambaye ni mchezaji wa Yanga aliyekuwa pia na vitu vingi ambavyo viliendelea juma lililopita, na ilielezwa kwamba Bernard Morrison pamoja na mchezaji wa Simba ambao waliweza kulimwa adhabu ama walipewa adhabu na kamati ya nidhamu kwa maana ya bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini baada ya adhabu hiyo ya kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka Tanzania TFF walivyotangaza kuweza kuwafungia nyota hao kuweza kucheza michezo miwili na kuweza kulipa faini ya shilingi 500,000 za Kitanzania kwa makosa ya nidhamu. Kocha mkuu Yanga, namzungumzia Luc Eymael, amedai kwamba kilichofanyika ni hujuma juu ya mchezaji wake ama juu ya nyota wake. Kamati ya nidhamu, kamati ya TFF ambayo iliweza kuweza kuweka wazi kuhusiana na adhabu hiyo kwa wachezaji hao wawili ambao nimewataja, Bernard Morrison pamoja na Jonas Gerard Mkude kutokucheza michezo miwili pamoja na faini hiyo ya shilingi 500,000, ikiwa ni zaidi ya miezi minne tangu walivyoweza kuweza kufanya makosa yao na kumfanya Luc Eymael kudai kuwa kilichofanyika ni kama hujuma kwa timu yake ya Yanga, kwa maana ya yes ndo boss, unafahamu. Kwa hiyo anasema kwamba ni hujuma ambayo ilikuwa kwenye mipango ya kuanza kufanyika hivyo, na anasema kwamba hujuma kwa timu yake ilikuwa iwe hivyo. Na Yanga ambayo kabla ya adhabu hiyo ya Morrison walikuwa wanaenda kwenye mchezo dhidi ya Namungo Football Club ambao waliweza kuweza kucheza nao, na mchana wake ndo wakapata taarifa hizo za kuweza kufungiwa kwa winga huyo na kutoa taarifa kwamba ataukosa mchezo huo kwa kosa la kumpiga kiwiko Jeremia Juma wa Tanzania Prisons kwenye mchezo ambao ulipigwa siku ya uliopigwa kwenye mwezi wa pili mwaka huu 2020. Na Luke amedai kwamba amesikitishwa na uamuzi huo wa ghafla ambao uliweza kuweza kufanywa na kamati hiyo ya nidhamu. Mkude ambaye aliadhibiwa pia na yeye kwa kosa la kumpiga pia kiwiko Ali Pombe wa Biashara United mchezo wa tarehe 22 ya mwezi wa pili, lakini pia adhabu yake imekuwa wakati yeye akijiuguza majeraha aliyoyapata siku za hivi karibuni kwenye mchezo dhidi ya KMC ambao walicheza mchezo wa kirafiki na Jonas Gerard Mkude aliumia bega au alipata maumivu ya bega siku hiyo. Kupitia kwenye gazeti la michezo la Mwanaspoti ambako Taarifa hiyo ilielezwa na kuhusiana na Morrison kuweza kuadhibiwa, ambayo ilionekana kuweza kumchanganya Luc Eymael kusema kuwa amesikitishwa na hukumu hiyo na kuchukua muda mrefu wakati ingeweza kuamuliwa mapema kwa vile TFF ina kamati ya saa 72 ambayo ndiyo kazi yake. Amenukuliwa na gazeti hilo Luc Eymael kwa kusema hivi: hii imetusikitisha kwani kuna makosa yalitokea tangu Januari kwenye dabi yetu na Simba, lakini hakuna hukumu. Leo tunajiandaa na mechi ngumu, tunaelezwa kwamba Morrison kafungiwa tukio la Februari. Hii sio sawa. Aliweza kunukuliwa Luc Eymael na kuongeza kuwa hukumu hiyo naona kama imetuumiza kwani imetoka muda mchache kabla ya mechi yetu ngumu ambayo angeweza kuamua matokeo ya nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi, halafu mchezaji wangu muhimu aliyekuwa katika kikosi cha kwanza tukamkosa. Na nimekwambia adhabu ambayo alipewa Morrison ilikuwa ni siku ambayo alikuwa anaenda kucheza mchezo wao dhidi ya Namungo Football, na adhabu hiyo Eymael anasema ya Morrison inazua maswali mengi, kwa nini iwe hivi sasa, yani kwa maana kwa nini kipindi hiki, na yale matukio ya Pascal Segi Wawa kumkanyaga Ditram Nchimbi na lile tukio la Clatous Chota Chama dhidi ya Faisali Salum Abdallah Feitoto, mbona hayajatolewa hukumu hadi hii leo? Hivi haya yalipelekwa kwenye kamati ya nidhamu au ilikuwaje? Anyways, tafuatilia kuweza kufahamu. Lakini Luc Eymael kupitia kwenye gazeti la Mwanasport alihoji hivyo kwamba imekuwaje adhabu imekuja kuweza kutolewa katika kipindi hiki, na nafikiri sababu kubwa ambayo imepelekea, nafikiri ni sababu ya wazi sana, ni kuwepo kwa janga la corona. Hili ndilo ambalo nafikiri lilipelekea kamati ya nidhamu kutokukaa, lakini ligi ilivyoweza kusimama kwa sababu ilikuwa ni mapema sana, mwezi wa tatu. Kwa hiyo nafikiri hicho ndio kilikuwa kizuizi cha kuifanya kamati kushindwa kuweza kutolea maamuzi juu ya masuala hayo ya nyota hao. Lakini nafikiri ligi ilivyorudi na baada ya hali kupungua ya janga la corona, ndio maana kamati ya nidhamu imeweza kuweza kufanya hivyo. Sasa baadhi ya wadau wanasema kwamba adhabu hiyo ya nyota wao wa Yanga imefanya wachambuzi mbalimbali wa soka nchini akiwemo Edo Kumwembe kusema kwamba kuchelewa kwa adhabu za matukio hayo mawili ni udhaifu wa mamlaka husika zote ambazo pia zinahusika na matukio hayo ambayo wao ndo wasimamizi kuhusiana na kuweza kutoa maamuzi. Edo Kumwembe ambaye alinukuliwa na gazeti hilo la Mwanasport na kusema kwamba Simba watakuwa na faida kwa vile Mkude ni majeruhi, wakati Yanga wao itakuwa tatizo, kwani Morrison ambaye ndio alipewa adhabu alikuwa katika mipango ya kocha kuelekea kwenye michezo ambayo wanaicheza. Na katibu mkuu pia wa zamani wa TFF Angetile Osiah yeye amesema kuwa kamati ya saa 72 imeonyesha udhaifu katika matukio hayo, kwani wao ndio walikuwa na mamlaka ya kuweza kutoa hukumu muda mchache baada ya mzunguko huo kuweza kumalizika, na kushangazwa vipi imechukua muda hadi siku hiyo alivyoweza kuweza kutoa maamuzi. Anazungumzia siku juma lililopita. Amenukuliwa na gazeti hilo hilo na kusema kwamba kamati ya nidhamu haikutakiwa kuhusika na matukio haya, bali ile kamati ya saa 72 ndio walitakiwa kuweza kutoa hukumu juu ya matukio haya mara baada ya mzunguko husika. Lakini kuhusu adhabu inatakiwa kuweza kutumikiwa mara baada ya ilipotolewa bila kujali kuna mechi gani iliyokuwa mbele. Amenukuliwa Osiah na anasema matukio yalitokea Februari na hukumu inakuja kutolewa Juni, tena ikiwa imepita michezo mingi. Ni jambo lisilo sahihi, kwani ingetokea mchezaji amehama au kwenda timu nyingine angehusikaje na adhabu hiyo ama angetumikiaje adhabu hiyo? Hili ni kosa halitakiwi liweze kujitokeza tena, aliweza kuweza kusisitiza Osiah. Kwa upande wa Ally Mayai, Tembele ambaye anasema kwamba Yanga ndio inaweza kuathirika zaidi na adhabu hiyo ya Morrison kuliko Simba kwa Mkude. Anasema kwamba Yanga ndio iliathirika zaidi kwa vile Morrison amefungiwa akiwa na msaada na timu. Ukiangalia Yanga ina changamoto kubwa katika umaliziaji, hivyo Morrison tofauti na Simba adhabu ya Mkude kwani ni majeruhi na hakuwa fiti hata kucheza mechi hizo walizozuia ama zile mechi ambazo waliweza kuweza kufungiwa. Sasa kwa upande wa kamati wao ambao waliweza kufanya maamuzi hayo kupitia kwa makamu mwenyekiti wa kamati ya nidhamu TFF wakili Peter Hela ambaye alinukuliwa na kusema kwamba adhabu hizo ni za kina Morrison na Mkude ambazo ziliweza kuweza kutolewa ni kwa makosa yao ambayo walifanya tarehe 15 ya mwezi wa pili na tarehe 22 ya mwezi huo huo wa pili. Kamati ilikaa na kupitia mashauri mbalimbali yaliyotolewa kwetu na baadhi yake ni hilo la Mkude pamoja na Morrison ambao walishawakilishwa waliwakilishwa na wanasheria wao ambao walikiri makosa yao, na Mkude ambaye amekosa pia mechi ya Simba dhidi ya Mbeya City na mchezo pia ambao Morrison aliukosa ni pamoja na mchezo waliocheza dhidi ya Namungo na Yanga, lakini mchezo dhidi ya Ndanda. Lakini pia wakati anaulizwa kuhusiana na adhabu kwa makosa kwa wachezaji kwa nini anachelewa kutolewa, na aliweza kutupia lawama kwa bodi ya ligi na TFF kwa kuchelewesha kuwasilisha kesi kwao mapema ili ziweze kusikilizwa. Anasema hivi, kamati ya nidhamu na kamati ni kamati huru na inaketi baada ya kuletewa malalamiko kutoka katika kamati ya utendaji ya TFF ambayo nao hupata malalamiko hayo kutoka kwa bodi ya ligi.
Wape salamu.